Bwana, nikasema nisilale, yani nisilale hata kidogo, nikasema nikimbie mara moja hadi Sinza nimfuate mwamba kabisa, Daktari Dr. Mo, daktari mmoja ambaye ni hatari sana katika masuala mengi ya Simba yupo na hapa bwana, nimefika kwake, lakini ameweka bango kubwa kabisa. Ukiona hapo nyuma kuna Jayrutty, Betway, Jayrutty, Betway, Pilsner, logo ya Simba na mambo kama haya. Bwana, mambo vipi mzee?
Poa, niambie kaka. Ni wewe. Hulali.
Silali kaka. Yaani nikasema aisee, kwa hao unyama waliofanya Simba leo hii kutambulisha jezi hizi za kimataifa alafu nilale.
Kweli kabisa. Ndio.
Mimi nimepiga mzigo nikasema haitoshi, nataka nifike hapa kwako nione namna ambavyo nawe pia unaweza ukazielezea, kwa sababu umekuwa karibu sana na Jayrutty na mambo mengi tumekuwa tukiona yanatokea kwa siku za hivi karibuni. Hebu niambie namna ambavyo kwanza mmepokea jezi za Simba leo, jezi za kimataifa, na hii bango vipi mzee? Nyumba za kupanga afu unaweka bango nyuma kabisa.
Wow. Fantastic, fantastic, marvelous. What a day, what a moment. Oh my God. Bana, jezi imetoka, jezi ya Simba ni bonge moja la jezi. Jezi nzuri na kimsingi labda niwaambie wana Simba. Wakati nawaambia jezi hii ya Jayrutty ambayo imetengenezwa na kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wa Gasila Joseph, in international brand Diadora, kwamba ndio jezi ambayo barani Afrika imeongoza kwa ubora.
Ndio.
Sio mimi, ni takwimu za mashirikisho ya takwimu barani Afrika nasema hivyo. Imeongoza jezi ya Simba kwa mauzo barani Afrika. Inasemekana ndio jezi ya kwanza kwa ubora mwaka huu. Wana Simba tulitaka tupewe jezi nyingine bora zaidi ya hii.
Hapana.
Hii ndio jezi ya kwenda nao kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi nimepokea kwa mikono miwili jezi hizi za kimataifa, jezi ambazo ni kubwa, jezi nzuri zenye ubora wa kimataifa. Na hata ukiangalia Simba imeingia partnership na Diadora, umeelewa, kupitia Jayrutty.
Diadora.
International chapa brand zote hawatoi jezi mara mbili kwa msimu. Ni jezi yes.
Na hiyo ndio kitu ambacho nimekufuata kwamba Hicho ndicho ambacho nimekimbia nikaja huku. Unajua nimeona mitandaoni huko watu wanaandika sana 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 sasa hivi kwamba imekuwaje Simba ameleta jezi ile ile na kilichobadilika pale ni wadhamini tu, amemtoa Betway akamweka Mokola, alafu akamsogeza kidogo Jayrutty pembeni na Diadora akakaa kwa pale juu. Yaani hakuna utofauti, jezi ni ile ile kwa maana nyekundu na ya blue, lakini kilichobadilika tu ni wadhamini kutolewa. Hii inamaanisha nini? Sasa hapa ndo tunataka kitaalamu na kiufundi watu wafahamu.
Kitaalamu niwaambie kitaalamu. Kwanza Simba ndio imekuwa timu ya kwanza Tanzania kuwa role model wa vilabu vyote ukanda huu wa CECAFA. Kwa sababu hata kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa jezi ni klabu ya Simba mwaka 1948, unaelewa, wakati acheza na Bandari FC. Timu ya kwanza kuvaa viatu ni klabu ya Simba. Wenzetu walikuwa wanavaa, walikuwa wanacheza peku na walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana kaitwa gongo wazi. Kifaida za kibiashara, unapo introduce bidhaa mbili au tatu kwa wakati mmoja sokoni, zinakwenda kufuatwa, sema ile ni marketing competition. Yes, ushindani wa kibiashara.
Ushindani.
Kwa matokeo yake tunasema ile outcome yake inakuja kwamba kuna bidhaa moja itadorora dukani. Lakini unapokuwa bidhaa moja bora ambayo umeitoa kwa mwaka kwa standard za kimataifa, international standard, kwa ubora mkubwa wa hali ya juu, maana yake ni rahisi kugenerate, maana yake kutengeneza faida kubwa, kwa sababu hapatokuwa na hiyo tunasema ni marketing competition.
Yes.
Kwa sababu bidhaa ni hiyo hiyo moja, waraji utachukua hiyo hiyo bidhaa moja kwa sababu ya uhitaji uliopo kwenye soko.
Yes.
Ina maana demand itaongezeka, wewe kazi yako ni ku increase supply.
Yes.
Hiki ni kitaalamu. Lakini ukiangalia kwenye soka tumeanza kushift kutoka kwenye kuendesha timu kwenye mfumo wa kawaida, mtu local. Umeona? Sasa tunakwenda kwenye mfumo wa kisasa. Leo wamekuja Diadora, inawezekana miaka 10 ijayo wakaja Nike. Unafikiri utakuwa una jezi 3 au 4 5 za msimu kama ambavyo nyuma mwiko kafanya? Nyuma mwiko amezalisha, ametoa msimu huu jezi 9. Lakini zote zimedorora sokoni, hazifanyi vizuri.
Unamaanisha nini jezi 9?
Ametoa jezi mara 9 za aina 9. Jezi tu za msimu zimetoka pea 6. Ukoona? Ziko zingi za blue, nyeusi, zipo za kijani, ziko za njano. Umeona vizuri? Mara kuna maskafu sio mekaaje, zingine ziko casual. Katoa jezi 6.
Lakini baadaye akaja kutoa jezi za kimataifa zingine tatu za aina tatu. Maana yake kuna ile tunasema ile competition, matokeo yake
Ya, kuna muda walitoa jezi ile ya kwanza, kwa maana kuna home kit, away kit na third kit pamoja na za magolkipa, lakini baadaye wakaja wakasema watu wamefiatua, wakaja wakatoa jezi mpya nyingine, wakamtoa GSM, wakamtoa mdhamini aliyokuwa amepita mwanzo, wakamweka mtu mwingine kabisa. Kwa maana ndani ya msimu mmoja walitoa jezi mbili tofauti. Kitu ambacho kitaalamu wanasema unaenda kuua brand ya kwanza, yaani unaenda kuua biashara ya kwanza.
unaua. Yes. Kabisa.
Sasa Simba mmeingia na Diadora ambaye obvious amekutana na Jayrutty ambaye ni msomi mbobevu katika maswala. Ushauriano wao ni kwamba hakuna jezi duniani inatolewa mara mbili.
Kabisa.
Leo hii jezi ni ile ile yenye quality ya Simba, kwa sababu jezi ya Simba bado ina quality yake.
Brother, hii ni jezi.
Na kilichobadilika tu wakaongeza.
Hii ni zaidi ya jezi.
Nilikuwa namwambia mtu Ahali hajawahi kufanya hivyo. Hebu kidogo wape kisomi hii waweze kuelewa.
National Ahli hajawahi kufanya hivyo. Wydad Casablanca hajawahi kutoa jezi mara mbili kwa msimu mmoja. Even Mamelodi Sundowns hajawahi, Pyramid ya Misri hajawahi, kwa sababu wanavalishwa na international brand. Lakini ukiangalia Ulaya pia timu ambazo zinavalishwa na Nike, Adidas, Puma kama Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal, hawajawahi kupata jezi mbili au tatu kwa msimu. Jezi hii isipokuwa wanabadilisha tu logo ya mashindano hapa. Kama ni ligi ya ndani kutoka na ile ya English Premier League EPL, na kama ni UEFA Champions League itakuwa ni UEFA Champions League, lakini jezi inabakia remain the same. Inabakia kuwa ile ile. Huko ndio mfumo wa kisasa dunia ilikuhamia. Na sisi Simba tumekuwa ni kiongozi wa mabadiliko. Hata mfumo wa transformation wa mabadiliko, timu ya kwanza kuanzisha ni klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi tumeanza sasa hizi safari hii kubaki kwenye hizo standards za kimataifa kwa kuwa na jezi moja ya msimu ambayo itauzika kwa watu wote, kila mmoja aweze kuipata kulingana na wakati uliopo, na wao wengine watafuata. Ndio maana unaona hata Azam na Singida wameamua kwenda kimataifa na jezi ile ile. Umeelewa? Kwa sababu huku sisi tulikuwa tunabakia kwa ushamba kwamba ikija shirikisho jezi zingine, CAF Champions League jezi zingine, si jezi zingine, ulikuwa ni ushamba. Sasa tumeamua kuhama na Jayrutty. Nimpongeze sana Jayrutty, nimpongeze sana Rugasira Joseph Samson kwa akili na IQ kubwa ya kibiashara ambayo anao. Ni CPA hiyo jamaa, ni mbobevu wa masuala ya kiuhasibu, ni CPA holder. Namna ambavyo amekuja kubadilisha mindset, kubadilisha utaratibu ambao ulikuwa ni local utaratibu, kuja utaratibu wa kisasa ambao una manufaa makubwa kwenye brand, una manufaa makubwa kibiashara, una manufaa makubwa kwenye soko, lakini pia kutengeneza fursa kubwa za kibiashara kwa timu yetu ya klabu ya Simba ambayo inahitaji mapato makubwa ili iweze kujiendesha. Kwa hiyo nimpongeze mkurugenzi huyu kwa akili kubwa ambayo ametengeneza. Wataiga wallahi, na watakuja kuiga Yanga Afrika.
Mbona ung'oa shingo wataiga hii? Maana nimeona, ngoja bwana, nimeona kwenye mitandao yao ya kijamii kila mmoja sasa hivi anaposti anasema, oh, mnyama amepigwa, mnyama amepigwa.
Nakwambia
Walikuwa hawajui hizi logic ambazo unazitoa wewe kwamba kwa nini mnyama ameamua kubandika tu logo ya mdhamini, tena hajaweka kampuni ya kubashiri, ameweka Mo Cola ambayo itanunulika na mama mtoto.
kapigwa kabisa kila mtu.
Yani hii itavaliwa zaidi kuliko hata zile, kwa sababu sasa hivi haina mdhamini. Hakuna haja ya kuweza kuweka chapa hapa katikati Simba hapa kifuani. Kwa hiyo yani wao wanasema kwamba wamepigwa changala macho, wameona hawana hela kwa sasa, wameona hawawezi tena kufyatua mzigo mpya, wameona sasa wachukue tu jezi zao za zamani waanze kubanjua banjua tu waweke vitu. Unaenda kuambia nini kwamba ninyi sasa Simba mnaenda kwenye international mindset katika swala la mpira na kuanza kuwakimbia wao taratibu taratibu, na hii inamaanisha wazi kabisa kwamba mnyama anakuelekea ni next level na sio wa kubahatisha.
Brother, Mnyama ni timu kubwa kwa sasa barani Afrika. Fikiria kwa uzoefu wa miaka 8 ya CAF Champions League, Simba imefanikiwa kufika hatua ya klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunakaa meza moja ya National Ahli, tuna discuss maendeleo ya mpira wa Afrika. Tunakaa meza moja na Esperance de Tunis, tuna discuss maendeleo ya mpira wa Afrika. Tunakaa meza moja na Mamelodi Sundowns. Brother, sisi ni watu wakubwa, lazima tubadilike, tuwe kikubwa na wao, tufanane na wakubwa wenzetu. Hawa watoto wadogo ambao wapo huku chini kama vile vikoba vya mitaani kule ambako kazi yao sio na sare za vikao vya kufunga kikao kuna sare yake, kuvunja kikoba kuna sare yake. Huko tumeshatoka brother. Sisi tuko kwenye international.
Kina nani hao wanatengeneza sare za kuvunja vikoba?
Kuna timu kazi yao kutengeneza sare za kuanzisha kikoba, za kufunga kikoba na za kuvunja kikoba. Sisi tushavuka huko. Sisi tumehama.
Tumeenda kwenye uendeshaji wa mpira wa kisasa, umeelewa, ambao dunia inavyohitaji.
Wa dunia inavyotaka.
Ndio maana leo hii juzi UEFA Champions League imechezwa, uliona kuna timu ya Madrid au ya PSG au ya Bayern ina jezi mpya tofauti na ligi. Hukuona, isipokuwa logo yao tu ya hapa begani ya mashindano husika ndio imebadilika. Kwa sababu huko ndo dunia iliko. Sisi tulikuwa tumechelewa brother. Lugasila Josefu, Jayrutty amekuja kututoa usingizini.
Ameondoa tongo tongo.
Wamekuja kututoa tongo tongo brother.
Ametoa kamasi.
Katutoa kamasi na tongo tongo brother. Tulikuwa tumechelewa mno. Unaona?
Ila
Hata wakubwa wenzetu wa kina National R, mama ndio kwa tushangaa. Ni wa vipi?
kwamba vipi?
Yaani jezi mpya msimu mmoja jezi tatu.
Jezi mpya. Hiyo wala mnatoa
How comes? Unaona? Kwa vizuri tunashukuru Mungu. Wana Simba waelewe, wanunue jezi kwa wingi za kimataifa ambazo Jayrutty ametangaza saa 1 hii jioni, kisha Jumapili tukaujaze uwanja kwa wingi, watu full house 60,000, tukiwa tumevaa jezi mpya ambazo zimezalishwa na kampuni bora Tanzania, Jayrutty. Sisi ni watu wa kwanza leo hii jezi ya Simba unaweza ukaipata kupitia e-purchase.
ipa chess manake nini? Dr. Mohamed unaniacha hapo.
Maana yake unaweza kupata kupitia online, unaweza kaingia www.diadora kokote uliko duniani una purchase. Kwa mfano South Africa ni randi 599, una purchase jezi yako online ukiwa Marekani, Zambia, Eswatini, ukiwa Namibia, ukiwa Mozambique, ukiwa Italy, kokote kule ukiingia online jezi ya Simba inapatikana. Tumeanza sisi, wenzetu jezi zao zinauzika wapi online? Hawana platform hiyo, maana yake watakuja pia kuiga kuingiza bidhaa zao wapi online, lakini pia kwa kampuni gani? Kampuni zao ni local.
Hauwezi kupata mshauri mzuri kama una mtu kama Diadora au watu wakubwa wa kimataifa, ndio maana wanawashauri vitu vikubwa bana.
Brother, hao ni watu wakubwa brother. Brother, sisi tuna jezi kaka. Baba, angalia hii jezi.
Hivi jezi tangu ununue una muda gani sasa hivi?
Hii jezi bana, nimetoka mwezi wa 8 tena ya chumvi.
Na unafulia maji ya bomba tu fresh, maji ya chumvi, jezi bado iko vile vile.
Na mimi nafoka iko vile vile jezi na material yote.
Ai, sema jamaa Jayrutty ana akili huyu mwamba.
Yaani
Yaani kumpata Diadora, kuleka vitu mzigo kama huu alafu bado watu wanachukulia poa ujue. Bongo watu wa roho mbaya kaka.
brother Jayrutty, wana Simba tumuunge mkono Jayrutty kwa nguvu kubwa.
Mlinde kwa gharama yote.
Tumlinde na tumtunze kwa wivu mkubwa mno. Jayrutty ni mtu ambaye amekuja kutuheshimisha wana Simba. Brother, hii jezi imemiti sifa zote. Ukiivaa kokote unapita. Hii jezi ukivaa kokote unapita brother. Kwanza na confidence inaongezeka. Ni jezi ambayo kimsingi haihitajiki sana kuielezea kwa sababu ubora wake umemithilika barani Afrika.
Yeah. Kuna kipindi ulikuwa ni mtu wa kuishiwa nguvu za kiume mara baada ya kuona unafungwa na Yanga. Ulikuwa unaishiwa sana nguvu za kiume wewe.
Kabisa brother.
Lakini tangu umeanza kuvaa jezi, hebu tueleze kidogo.
Kaka, tangu nimeanza kuvaa hii jezi nimekamilika. Kwanza stress, ukivaa jezi unakuwa stress hauna. Kila wakati una smile. Lakini mindset inakuwa positive. Ile positive attitude unaweza kuiona ukivaa jezi. Hii jezi ukivaa unapata utulivu wa nafsi, roho na mwili brother. Hii jezi ukivaa hata kama una njaa za ovyo ovyo, njaa inaanza kuondoka. Hii jezi. Brother, hii jezi ukivaa kila unayepita barabarani naitamani.
Kwa nguvu ziko sawa.
Hapa mtaani kwetu sisi majirani wakifua hii jezi hawatoki nje mpaka ikauke kwa sababu wanaogopa kuibiwa. Brother, hata mimi nikifua geti nafunga pale naogopa kuibiwa.
Hata wewe unalinda jezi yako.
Brother, hizi jezi ni hatari. Huyu Jayrutty huyu, Mungu ampe maisha marefu.
Nataka kuambia heshima ya ndoa sasa vipi mara baada ulivyoanza kuvaa hizi jezi?
Kaka, na watoto watatu. Na watoto watatu mpaka dakika hii.
Umefiatua.
Niko vizuri brother. Saizi na enjoy, saizi stress sina tena. Jezi nimekaa inakaa vizuri kwenye imenikaa kwenye mwili na enjoy na Simba yangu.
Utiti huruma nyumbani.
Saizi sitii huruma brother, niko vizuri. Huko nyuma stress kwanza imenipeleka kaka. Kaka hatari. Kaka balaa saizi. Saizi niko vizuri brother. Niko vizuri. Maisha yanaendelea, familia ina enjoy, mke anafurahi, ndoa inahudumiwa vizuri. Huku niko na Jayrutty Investment Company Limited, chapa Diadora International Brand. Tukutane Jumapili Benjamin Mkapa wewe.
Sasa hii jezi bei gani? Au bei bado hujaweka?
45,000, bei la jumla ni 35,000, rejareja ni 45,000.
Kuna watu watapigwa sasa wakichelewa chelewa.
Ukichelewa hazipo. Kesho kwa Shaffih Dauda zitakuwa zimejaa na kuvunja bei hivi. Watu wananunua, watu wanapenda Simba yao. Ujaona?
Kuna watu wanaoshangaa watalaki hapo.
Kwa mfano mikoani kwetu huko nimewaambia watu wote ambao wanataka jezi 45,000.
Kwa Baba Levo kule.
Nimewaambia watu wa nyumbani kwetu Kigoma, Kibondo, Kasulu, kama wanataka jezi za jumla ni 35,000. Mcheki namba yangu kwa 0766677676.
Taratibu. Make namba hizo zitaje taratibu na uhakikishe mzigo unawafikia. Mimi nikwambie tu ukweli, mimi Mzaramo hivi hivi alitaja namba, tulifanya interview akataja namba, alipigiwa simu hadi simu zikazima na alinipa cha juu. Make alikuwa anachukua utani.
Akataja namba na hii channel inafuatiliwa mbali sana.
Najua
Sasa watu wanataka kununua jezi kuzipata mapema sana kesho. Wewe ni moja ya watu ambao mnasambaza, mko very quick na pia una ukaribu mkubwa na Jayrutty, na wewe ndio mtu ambaye uko verified, yani kwa maana ni incredible. Hebu waambie watu namna ya kupata hizi jezi, zinawafikia vipi mkoa wowote ule, watajie na namba hapa taratibu kabisa,
hizi mimi jezi nasambaza mikoa yote Tanzania bara hadi nje ya nchi. Kwa bei ya rejareja nauza shilingi 45,000. Kwa bei ya jumla ni 35,000 ambayo ni bei elekezi kutoka na kampuni. Unaona?
kama unataka mzigo mwingi hapo.
Mzigo mwingi. Na ukitaka kunipata ni kwa sifuri namba 0766677676 07
Irudie. Yaani usiseme zero, sema sifuri ili watu waelewe. Unajua kuna watu wengine wakazula mimba kule.
0766677676.
Akupigie muda wote.
Hata saa 10 za usiku nipigie mzigo na kufikia. Ukiwa na mzigo mwingi na ukitaka kwa mzigo mwingi unapatikana pia, hata kama unataka pisi 100,000 unapewa kwa bei ya jumba ya 35,000.
Sasa kwa wale warejareja, mtu anataka jezi moja, unamwambia unamfanyaje huyo? Na yuko Kigoma.
Na
Au unawashauri wajikusanye
kwa Kigoma inafika, ina maana awe na shilingi 55,000, maana yake 45,000 ya jezi, 10,000 kwa ajili ya kutuma kwenye basi.
jezi moja? Kwa hiyo jezi hata moja unamtumia mtu.
Namtumia Kigoma inafika kwa kupitia mabasi ya Adventure Saratoga, nafikisha kabisa, ni shilingi 10,000 tu pale Kigoma.
Kwa hiyo kumbe mkoa wote jezi inaweza ikafika hata kama ni moja.
Inafika hata kama ni moja inafika.
Utaratibu mzuri huo.
Bukoba ni 10,000, Kigoma ni 10,000, lakini mikoa ya kawaida kama Dodoma, Tanga ni 5,000 kwenye basi.
Dodoma. Tata.
Tanga hapa karibu.
Mbona hamna, yani nyinyi hamna njaa nyinyi? Vitu kawaida, bei yenu safi kabisa.
Hatutaki tamaa. Bei elekezi ya mzabuni Jayrutty amesema ni 45,000 jumla.
Hataki kuwaonea wanyonge. Jayrutty yuko kwa ajili ya wanyonge.
Jumla ni 35,000, reja reja 45,000. Kwa hiyo ukiuza juu hapo, na maana kampuni lazima ikuzuie kwa sababu utakuwa umetaka kuharibu soko. Kwa hiyo sisi tunauza kutokana na bei elekezi ya kampuni ya Jayrutty.
Na wakichepuka tu watu simu inapigwa kule bwana, watu wameiba.
Bwana tunauziwa bei kubwa inakuwa.
Hapo ndiko ambako unaharibu uaminifu na bosi.
Kwa hiyo kimsingi kutaka jezi hizo ni hivyo. Kwa wale wengine ambao walikuwa wanaendelea na pre-order kupitia kampuni moja kwa moja Jayrutty, na maana waingie kwenye page ya Simba pale na kampuni pia Jayrutty ya posti, kuna namba za pre-order ambazo unachukua moja mzigo mkubwa, kama unataka na pisi 200,000 unapewa. Au ufike makao makuu ya kampuni ya Jayrutty pale Morocco Square floor namba 7, unafika moja kwa moja pale, una place order yako, unaweza kupewa mzigo. Kwa sisi wauzaji wadogo wadogo wa katikati, ndio check kwa namba hiyo hapo, letea mzigo wako original kabisa.
Bana, lakini namba umeitaja mara tatu. Bana pole bana, uli.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.